Mtazamaji wa Makutano TV, karibu. Hii ni ripoti maalum kuangazia utatuzi wa mfupa mgumu wa tatizo la udumavu mkoani Iringa. Mnamo tarehe 20 mwezi Machi mwaka huu, Mkuu wa Mkoa wa Iringa Mheshimiwa Peter Joseph Serukamba alitoa rai kwa viongozi na watendaji kujipanga kutatua kero za wananchi, huku akieleza wazi kukerwa na mfupa wa kero ya Iringa kuongoza kwa udumavu kwa watoto chini ya miaka 5. Mheshimiwa Serukamba ameanza kutekeleza adhima yake yenye dhamira ya uwazi wa uwajibikaji wa kutatua kero hii kwa vitendo. Tarehe 10 Julai ametangaza kuanza kwa siku 4 za kampeni maalum ya kutathmini hali ya lishe katika mkoa wa Iringa yenye kauli mbiu mtoto kwanza, udumavu unazuilika.
Ndugu wajumbe, kampeni hii ina lengo la kupima watoto 259,204 wenye umri chini ya miaka 5.
Hii ni moja ya kaya mkoani hapa yenye changamoto ya mtoto mwenye utapiamlo mkali. Kwa kipindi kirefu, Makutano TV kwa kushirikiana na serikali ya mtaa na mtoa huduma ngazi ya jamii tumefanya ufuatiliaji wa mara kwa mara wa maendeleo ya mtoto huyu. Changamoto ya mahudhurio duni kliniki, unyonyeshaji usioridhisha, lishe isiyoridhisha kwa mama anayenyonyesha, mtoto kutonyonya ipasavyo yamekuwa matatizo ya kujirudia kwa mtoto huyu. Leo tumefika hapa tena kuona je, kampeni hii maalum imefika katika nyumba hii? Umehudhuria pale kwenye kampeni maalum?
Nilikuwepo tena, nilikuwa wa kwanza katika kupima.
Ah, hongera sana.
Asante.
Ehe, na ulipompima mtoto amesemaje?
Sasa na 8.4, wakati mwezi uliopita ilikuwa na 8.3.
Ah, kwa hiyo anaendelea vizuri.
Naendelea vizuri.
Nini na nini?
Pale nimempima kuna uzito, kuna urefu na kupima hivi mkono.
Hali ya lishe.
Na matone pia, dawa za minyoo amepewa.
Mtoto ni vitu gani ambavyo umeweza kuvibadilisha?
Yaani nimebadilisha muda wa kupika watoto, kwa hiyo saa hizi nipo tu nyumbani, na maana sina kule kuzunguka zunguka kule kumeisha, nipo kwa ajili ya kumwangalia tu mtoto. Kikubwa nashukuru pia ushirikiano wenu mzuri mpaka hapa nilipofikia sasa hivi.
Kwa majina naitwa Zainabu Morris, ni mhudumu wa afya ngazi ya jamii, kata ya Ruaha. Maendeleo yake sasa hivi kiukweli yanaridhisha, yanaendelea vizuri mtoto, tofauti na kipindi cha nyuma.
Ukweli ni kwamba kwa mara ya kwanza mlikuja kwa ajili ya kumhamasisha huyu mama na kuangalia afya ya mtoto wake ambayo kidogo ilikuwa inadorora. Tangu mlipokuja awamu ya kwanza mpaka leo hii imepita miezi kama miwili, na mimi mwenyewe nakubali kwamba hali ya lishe ya mtoto wake, afya ya mtoto wake inaendelea vizuri, na mama maelekezo yenu mliompa awali anayatekeleza, manake mlimshauri jinsi ya kumlisha mtoto.
Kwa mujibu wa mkuu wa mkoa wa Iringa, mkoa una watoto zaidi ya 200,000 na hii ndio idadi ya watoto wanaotarajiwa kufikiwa katika kila halmashauri.
Mchanganuo wa walengwa kwa kila halmashauri ni kama ifuatavyo: Halmashauri ya wilaya ya Iringa watoto 68,479, halmashauri ya manispaa ya Iringa watoto 44,197, halmashauri ya wilaya ya Kilolo watoto 57,143, halmashauri ya mji Mafinga watoto 26,658 na halmashauri ya wilaya ya Mufindi watoto 62,727.
Mtazamaji, sasa twende mtaani tukajionee kampeni hii maalum inavyoendelea. Hapa ni ofisi ya kata ya Mwangata, kata ambayo inaongoza kwa ukubwa katika manispaa ya Iringa.
Makadirio tulionayo kwa sasa ambayo tunategemea ni watoto 4272 kuwatafuta ili tuweze kuwapima hali ya udumavu na lishe kwa ujumla.
Kwa kweli zoezi linaendelea vizuri, tunashukuru watu wameitikia mwitikio mzuri, na sasa tuko kwenye upimaji wa hali ya lishe kwa kutumia MUAC. Tunapima uzito, tunapima urefu na pia tunatoa elimu juu ya chakula, makundi ya chakula kwa watoto.
Wili.
Wana umri gani?
Huyu ana miaka 4 na miezi 3. Huyu hapa na mwaka 1 na miezi 6.
Huyu wa miaka 4 mpaka sasa anahudhuria kliniki?
Huwa nampeleka.
Umeonaje zoezi letu la leo?
Zoezi lenu ni zuri.
Nimefika pia Mtaa wa Ipogolo, hiki ni kituo kimojawapo katika kata hii ya Ruaha. Hapa pia wazazi wamehamasika na kujitokeza, wakiwemo pia wakina baba.
Cha kwanza kabisa tuliambiwa na mwenyekiti alitufuata akatuambia kwamba jamani, kutakuwa kuna zoezi la upimaji wa watoto uzito, urefu na hata dawa za kuwakinga na minyoo pia. Zoezi nimefurahia, linaendelea vizuri na ninapenda liendelee vizuri mpaka mwisho wa zoezi hili.
Iringa inaweza ikawa na watoto wenye udumavu kwa asilimia fulani, kwa sababu mikoa ya huku nyanda za juu kusini tunalaumiwa sana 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 sana, kwa sababu ya hivyo kama hivyo unavyosema kwamba wamama wapikie watoto, wababa waachi hela. Hivyo yani inatakiwa elimu pande zote mbili, kwa wababa na kina mama. Bwana mzee acha hela, mama pika. Au sio? Ukishamaliza kupika, nenda kakae kwenye kijombelo chako pika na mtu gani pika, lakini huko watoto wamefanya nini? Wamekula yani.
Septemba 2022, Rais Samia Suluhu Hassan aliagiza kufanyiwa mapitio ya sera ya lishe ya mwaka 1992. Si hivyo tu, bali pia aliweka saini mkataba wa usimamiaji wa shughuli za lishe, na mkataba huo huo wakuu wa mikoa walisaini na wakuu wa wilaya na kushusha kwenye ngazi ya halmashauri. Hapa Iringa, mkuu wa mkoa aliwasainisha wakuu wa wilaya tarehe 24 Oktoba 2022. Si hivyo tu, Tanzania hivi sasa inatekeleza programu jumuishi ya taifa ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto kwa mtoto mwenye umri 0 hadi miaka 8. Hizi ni jitihada ambazo Tanzania inajichukua katika kuhakikisha kwamba watoto hawa wanafikia ukuaji uliotimilifu. Basi ungana nami katika ripoti inayofuata ili kujua matokeo ya kampeni hii hapa Iringa. Wewe umesikia kuhusu kampeni hii ambayo mkuu wa mkoa ameizindua ya watoto kupima hali ya lishe?
Asante sana. Ya. Nimesikia.
Umesikia, unaonaje?
Hii itatusaidia sana kuleta yaani mwamko fulani na kuweza kupoteza hii hali ya kusema kwamba kila siku Iringa inakuwa namba moja kwenye masuala haya ya udumavu na nini. Alafu aibu sasa, unajua hii.